Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaendelea katika somo letu jipya au somo letu la mwendelezo katika madarasa tuliyokuwa nayo ya utafiti na tiba asilia, virutubisho na lishe pamoja na mimea tiba. Na leo tutakwenda kuzungumzia tatizo la kukosa hamu au hisia ashki kwa wanandoa. Tunapozungumzia wanandoa ni mume na mke, au sio? Kwa tatizo hili limekuwa likiwa ni sugu sana pia kwa wanawake wamekuwa wanakosa hisia, wanaume pia wengine wanakosa hisia, lakini leo tutakwenda kuzungumza hii tatizo kwa ujumla.
Ndio.
Lakini tunapozungumzia tatizo la kukosa hisia kwa wanandoa, ndio mada yetu mezani. Lakini mimi ni mzungumzaji ni Profesa Kashaga, niko na Natural Bidoa. Lakini kabla ya kuanza na Natural Bidoa, nitatoa ufafanuzi mfupi tu ili watu waweze kufafanua.
Bidoa.
Tatizo la kukosa hamu kwa wanandoa limegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza limegawanyika katika upande mzima wa afya, kwa mfumo mzima wa mwanadamu, afya nzima. Lakini sehemu ya pili kubwa imegawanyika katika mambo ya maisha, life style.
Ndio.
Na sehemu ya tatu imegawanyika katika swala zima la mashaitani, kwa maana majini mahaba. Kwa tukianzia katika swala zima la majini mahaba, mwanamke akiwa na majini mahaba au mwanaume akiwa na majini mahaba anakuwa hana hisia ya tendo la ndoa. Kwanza ukikuta anatumia dawa mbalimbali lakini hafanikiwi malengo kwa sababu anakuwa ana majini mahaba. Na mtu anapokuwa na majini mahaba inamaanisha kwamba yule mwanamke anakuwa ameolewa na jini au yule mwanaume anakuwa amemuoa jini. Kwa hiyo hisia zake na nguvu zake anazitumia katika kushiriki na yule jini mahaba. Ndio maana anakuwa hana hisia na mke wake au mume wake kwa sababu ana mtu wake ambao anatumia zile hisia. Hiyo ni katika sura namba 1 ya majini mahaba. Lakini tukija katika sura namba 2 ya lifestyle, ni the way, namna gani mnavyoishi, miamala yako wewe na mwenza wako, maisha yanaenda vipi. Kwa ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa anapoteza hamu ya tendo la ndoa. Lakini humo kwenye swala zima la lifestyle, kuna mtu anafanya kitu kwa niaba ya kitu, kuna mtu aliolewa kwa sababu ya pesa, hakupendi, kwa anakosa ile hisia kwa sababu pia hakupendi.
Ndio.
Lakini pia tukija katika upande wa afya, inakuwa ni tatizo la magonjwa. Mtu anakuwa anasumbuliwa na magonjwa labda ya via vya uzazi kwa mwanaume na mwanamke, labda mwanaume anasumbuliwa na tatizo ya ngiri, upungufu wa nguvu za kiume, lakini kwa mwanamke anasumbuliwa na chango la uzazi, magonjwa kama PID, magonjwa kama fibroid, magonjwa kama UTI na infection disease zote ambazo zinahusiana na njia ya mkojo na magonjwa mengine kama kisukari na kadhalika ambayo inatoa mwili katika utimamu wake wa asili, ambayo yanapelekea mtu kupoteza kabisa hiyo hamu ya tendo la ndoa.
Ndio. Kweli. Ndio. Kweli, magonjwa sugu, ndio.
Tumetoa ufafanuzi wa awali kwa haraka zaidi ili mradi mtu afahamu nature ya kesi yake iko katika kundi lipi, ima ni kundi la majini mahaba au ni kundi la maisha, au kwa maana ya kisaikolojia, kundi la saikolojia au kundi la masuala ya afya, kwa maana mtu anahitaji atibiwe matibabu kwa sababu ana tatizo kama ya hormone imbalance. Kwa hiyo sasa nitampa fursa Natural Bidoa aweze kudadavua yakinifu kuhusiana na upande mzima wa maisha na afya, namna gani ataweza kuwasaidia wanandoa kuondokana na tatizo hili la kukosa hisia, hamu, ashki, hamasa.
Ndio.
Kwa lugha ya Kiajemi wanasema ni nyege katika Naam, Natural Bidoa, karibu.
Ndio. Oho, ndio, ndio, ndio. Shukrani sana Profesa Kashaga. Kwanza kabisa napenda kutilia mkazo hapo kwamba swala hili linaathiri mahusiano kwa 100%. Linaathiri mahusiano kwa 100%.
Mahusiano yapi sasa?
Mahusiano ya wanandoa wawili kwa sababu afya ya mahusiano ni kile kitendo chenyewe au kitendo cha ndoa.
Aha, au walioana.
Bila na hicho manake mahusiano hayo yatakuwa hayana afya yoyote ile. Na janga hili linapelekewa na sababu tofauti tofauti zilizokuwa nyingi. Sasa tukianza na sababu zetu,
Kwa hizo umezicomprise zile za afya pamoja na za maisha, au ni unaanza na za maisha kwanza kisha unakuja na za afya, au unaanza na za afya kuja, au iko vipi hapo?
Hapana. Hizi nimezicomprise ili kumfanyia wepesi msikilizaji asipate tabu.
Yes.
Kwa hiyo nimeamua niziweke pamoja hizi sababu ndio.
Kweli na sawa.
Ima katika sababu ya kwanza kabisa ni ugomvi kwenye mahusiano. Unakuta wanandoa au watu ambao wapo kwenye mahusiano wanakuwa na ugomvi. Kwa yule mtu anakuwa na hasira. Labda mtu anakuwa na hasira na mwenza wake. Sasa zile hasira zinampelekea migogoro.
Kuna migogoro.
Kwa ile
Yaani kwa mfano labda mwanamke kapigwa, atakuwaje na hamu na mume wake?
atakuwaje na hamu na mume wake? Au mwanaume anasikia kwamba mke wake anachepuka, atakuwaje hapo na hamu na mwenza wake?
Hawezi kuwa na hamu kabisa.
Kwa hili ni tatizo kwa mtu anakuwa na hasira hadi inampelekea kuwa na chuki, anakuwa hamtamani tena yule mwenza wake. Lakini kitu kingine cha pili ni mfadhaiko wa akili. Baba, hii ni stress. Hapo maisha magumu mzee, unadaiwa kodi ya nyumba, watoto wanatakiwa waende shule, majanga yapo kibao, madeni, mkopo benki. Unakuta mtu anakuwa na msongo wa mawazo wa hatari.
Kwa hiyo hiyo stress inakuwa ina nguvu pia hata kwa mwanamke au mwanamke anakuwa ni tofauti.
Hiyo stress inakuwa na nguvu kwa watu wote wawili.
Oh, actually.
Mwanamke pia naye anakuwa na majanga yake, kwa anadaiwa vikoba, marafiki zake, kwa hiyo kunakuwa na vurugu nyingi kiasi kwamba mtu anakuwa na mfadhaiko wa akili.
Mm. Na.
Kwa hapa anakuwa hawezi tena akamuhitajia mwenza wake kimapenzi.
Mm.
Kwa hili pia ni tatizo kubwa sana.
Mm.
Lakini kitu kingine cha tatu ni pombe na uvutaji wa sigara. Bwana, ili jambo liweze hii sasa inahusu sana wanaume, lakini
Mm. Sasa hiyo inahusu sana wanaume hiyo au lakini siku hizi wanawake siku hizi wengi ni walevi pia.
hata wanawake pia kwa hapo wanaingia wote.
Mm.
Na ili uweze kufanya hichi kitendo inabidi uwe na utulivu wa akili. Na tunajua hizi pombe, sigara pamoja na mihadarati mingine inamfanya mtu asiwe na akili iliyokuwa ya sawa.
Sasa lakini mbona mimi nasikia kama watu wanasema kama pombe zinaongeza hamu ya tendo la ndoa.
Hapana, si kweli.
Mtu anasema mimi nikinywa konyagi yani ndo nakuwa niko fiti sijui.
Hizo ni hizo ni stori za vijiweni na hazina ushahidi wowote wa kisayansi.
Mm, mm, mm,
Lakini kilichokuwa cha sawa ni hichi kwamba hayo mambo yanachangia mtu kukosa ile hamu ya kuwa na mwenza wake.
mm.
Tena kwa watu ambao wanadumu katika haya majanga ndio inakuwa balaa zaidi. Mtu anakunywa pombe kwa muda mrefu au anatumia mihadarati kwa muda mrefu inakuwa sio katika mambo mazuri. Lakini kitu kingine cha nne ni ufanisi mdogo wa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anapokuwa na ufanisi mdogo kwa muda mrefu, inatokea hata yule mke wake anakuwa hana tena amnaye, kwa sababu anakuwa hamfikishi pale ambapo kwamba anapahitajia. Kwa hiyo yule mwanamke saikolojia yake pia inabadilika na anajua hata kama nikifanya naye sasa hivi pia itakuwa vile vile, hata kama nikifanya sasa hivi pia itakuwa vile vile. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo, ufanisi mdogo kwa mwanaume.
Yani mwanaume kushindwa kumridhisha mwanamke.
Kushindwa kumridhisha mwanamke, hauwezi kumfikisha kileleni. Kwa hiyo mwanamke anajijengea saikolojia kwamba huyu mume wangu hawezi kufanya hichi kitu. Kwa hata ile amsha amsha ya kuliendea ile tendo pia inakuwa ni ndogo. Lakini pia sababu nyingine ya tano ni kujiona sio mrembo wa kutosha. Na hili ni kwa wanawake.
Lakini tukirudi katika pointi ile ya nafikiri kama ni vyema ubalance kushoto na kulia, kwa sababu ukisema tu mwanaume anashindwa kumridhisha mwanamke, je mwanamke vipi kwa hiyo pointi?
Ni kweli, ni kweli. Mwanamke pia hapo ni hali kadhalika, unakuta mwanamke hajafundwa, yeye alala tu kama gogo.
Ah, ah.
Kwa hiyo yale mambo pia yanahitaji ufundi, ufundi wa ziada, ajue yani vizuri au amefundwa vizuri. Kwa hiyo ni kwa pande zote pia kama tulivyoona.
Kwa hiyo unachomaanisha watu warudi kwenye mila na desturi.
Watu walio kwenye mila na desturi zile za masuala.
Sasa waache dini au wafanyaje hapo?
Dini iko pale pale kwa sababu dini inahimiza pia ya majambo.
Ah.
Sio kwamba dini imeacha mbali, hapana, dini iko pale pale.
Mm. Mm.
Lakini tu wafundishwe jinsi ya kuwa na mume wake na mwanaume pia afundishwe jinsi ya kuwa na mke wake. Lakini pia sababu nyingine ni kutojiona sio mrembo wa kutosha. Na hili sana sana ni kwa wanawake. Unajua mwanamke anaweza kajiona, bwana mimi shape yangu sio nzuri, au sina umbo zuri, au matiti yangu makubwa sana.
Ah.
Kwa hiyo anakuwa ana ile anajihisi kama mnyonge fulani, hata kukutana na mwenzake anakuwa anaona vibaya. Anaona kama vile hatomkubali. Kwa hiyo au kwa lugha nyingine tunasema kutojikubali. Kwa hiyo unakuta mwanamke hajajikubali, yani hajikubali.
Mm.
Hilo pia ni tatizo kubwa sana katika hili swala.
Kwa hiyo yeye anapokuwa tu ajikubali anakuwa anakosa hisia.
Anapokuwa hajikubali, maana yake hata kukutana na mwenza wake inakuwa ni shida.
Mm.
Anakuwa anajishtukia fulani, anajihisi yani mnyonge. Hata kama alikutana naye anakuwa anajihisi kama vile mwenza wake hafurahii.
Sasa ajikubali vipi na yeye kashaolewa?
Kwa hiyo ndio hivyo tu, yani ndio hivyo kwa sababu mtu ashaolewa lakini anakuwa anajiona kwamba yeye sio mrembo. Sasa hapo ndo uelewa sasa hapo mdogo. Wewe hadi umeolewa maana yake yule mtu pia tayari ashakupenda hivyo hivyo ambavyo kwamba ulivyo.
Mm. Mm.
Lakini yeye atakuwa anajishtukia, anaona bwana mimi labda sio mrembo wa kutosha, labda jamani kubali hivyo na hivi na hivi. Kwa hiyo pia ni tatizo ambalo linapelekea watu kutokuwa na hicho kitu.
Mm.
Lakini katika swala lingine, Profesa Kashaga, ni baadhi ya magonjwa ya kudumu au magonjwa sugu kama vile sukari. Na hii ni kwa pande zote mbili, si kwa mwanaume lakini pia si kwa mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Hili ni janga, janga la taifa, janga kubwa.
Mataifa. Mm.
Kwa basi hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kupelekea mtu kutokuwa na hamu ya kukutana na
Na hapo kuna magonjwa inakuwa kwa sababu kama mwanaume ana upungufu wa nguvu za kiume, ana ugonjwa wa ngiri, hawezi kuwa na performance nzuri.
Ndio.
Mwanamke ana magonjwa na UTI, ana chango la uzazi, ana fibroid, ana PID, yani hawezi kuwa na performance nzuri.
Hawezi kuwa na performance nzuri. Hawezi, haiwezekani kabisa.
Mm. Mm.
Sasa basi tukija katika kipi sasa kifanyike au suluhisho hapa ni nini?
Mm.
Bwana Profesa, hapa katika suluhisho kwanza tuko na product ambayo kwamba ina
Lakini mbali ya product sasa, sidhani, japokuwa sijajua product iko vipi, sidhani kama product inaweza kuondoa migogoro hiyo.
Ni kweli kabisa product kwanza si suluhisho la kudumu, lakini kama unataka kudumisha ndoa yako, kama unataka ndoa yako isiwe na migogoro, mwenza wako akupende, atamani kuwa na wewe yani muda wote, aweze kukufurahikia, ndio hiki kitu ambacho kwamba hapa tunaenda kukiona sasa.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yaani kumfanya yule mwenza wako akupende, akufurahikie, pia alifurahikie hilo tendo la ndoa.
Sasa lakini japokuwa ni muda umeenda kidogo, ni dakika 9, Kwani wewe unavyofikiri ni nini kinapelekea mpaka mtu anachepuka?
Kitu kinachopelekea mtu achefurahikiwi na yule mwenza wake, aidha mwenza wake hamridhishi vizuri, anaona jamaa anazingua, anaridhishi vizuri, yani anakuwa hafurahiki kile kitendo
Sio tamaa za kimwili.
Kwa kweli katika swala zima la tamaa za kimwili naweza nikasema ni kwa uchache sana, japokuwa pia na yupo, lakini ni kutofurahikia na yule mwenza wake ambaye kwamba yuko naye. Maana yake mwenza wake anakuwa hamtendei haki, hamridhishi, hamkidhi matamanio yake.
Amridhishi, amkidhi matamanio yake. Basi tuendelee na product hiyo unazungumza.
Kwa hiyo sasa hapa kama unataka kudumisha ndoa yako, mtu wako akupende, akuone kwamba wewe yani una utamu wa ajabu ambao kwamba hajawahi kuupata na wala hata upata sehemu nyingine yoyote ile.
Yaani uvunje mizizi ya michepuko.
Uvunje kila kitu, mizizi ya michepuko na vurugu vingine zote uzivunje hapo. Na mwenza wako hapa kwa kweli atakufurahikia kifurahiko ambacho ni cha ajabu, na atapiga kelele za mahaba na kufika kileleni kwa haraka kuliko kawaida, hata zaidi ya mara tatu.
Hatari.
Sasa hapa ndo tunazungumzia swala zima la haya mafuta yetu ya ulimbo, Ulimbo OG.
Gusa una.
Sasa Ulimbo OG kwa wanawake
Yaani unasema ulimbo gusa unase, kiboko ya mchepuko.
uligusa mnake kiboko ya mchepuko.
Hatari.
Sasa hapa kwa wanawake, kwanza kabisa inatoa harufu mbaya katika uke, inatoa harufu ile ambayo yote inatoka. Lakini pili, muwasho na harara, vitu vyote hivyo vinaweza vikaondolewa kabisa na mafuta haya ya ulimbo. Lakini kitu cha tatu, kubana uke, kwa sababu tunajua kama uke ukibana pale ndo mwanaume anafurahi,
Ana enjoy.
ule msuguano unakuwa mkubwa, kwa pale mwanaume anakuwa anaenjoy. Lakini pili, nne, inatibu fungus za uke, na hili ni tatizo sana kwa wanawake, linasababisha na mambo mengi pia, japo sio mada ya leo, lakini pia ni tatizo kubwa fungus katika uke. Hasa haya mafuta pia yanasaidia. Lakini kitu cha tano, yanaongeza joto ukeni. Kule kwenye kunakuwa na joto, anakuwa kama na jiko kule.
Anakuwa kama ana jiko.
Kwa hiyo inaleta ile amsha amsha. Lakini sita, inatoa maumivu wakati wa kufanya kile kitendo. Kwa hiyo sana, kwa hiyo inalainisha, mambo yanakuwa safi kabisa.
Na wengi wana tatizo hilo.
Lakini inazuia mume asitoke nje ya ndoa kwa utamu. Kwa sababu mume wako atakuwa ashaonja ule utamu, hawezi hata kufikiria huko nje, atatulia. Na pia itakupa hamu na hamasa. Kwa hiyo utakuwa na hamu na pia utakuwa na ile hamasa ya kuendea hichi kitendo. Lakini kwa haraka haraka tu kwa mwanaume, je, kwa mwanaume naye vipi inakuwaje akitumia mafuta haya? Ima kwa mwanaume itamwezesha aweze kumfikisha mwanamke kileleni kwa haraka, hata zaidi ya mara mbili hadi mara tatu. Lakini uume wake pia utakuwa na stamina mbili hiyo. Uume yani unakuwa kama msumari, uko na stamina. Lakini atachelewa kufika kileleni. Tatu hiyo, atachelewa kufika kileleni mwanaume kama akitumia mafuta haya ya ulimbo.
Lakini mwanaume huyo anatakiwa awe na nguvu za kiume.
Hapa tunamzungumzia mtu ambaye amekamilika kabisa. Kama hana nguvu za kiume sasa itakuwa tena ni kitu kingine, inabidi aanze kwanza matibabu ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini kitu cha nne, itampa hamasa ya kuendelea, zile amsha zile za kuhitaji kuendelea kufanya kitendo.
Ni kama pilipili kwenye chakula.
Naam, kama pilipili au kama vile kachumbari kwenye nani, kwenye chakula inapoleta ile amsha amsha. Lakini namba tano, ataweza kuunganisha raundi. Anaweza kaunganisha raundi ya kwanza na raundi ya pili. Yaani kama pale umemaliza cha kwanza na cha pili faster, unanogewa, kwa atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Kanogewa.
Lakini mke katika namba sita, mke atakuona kwamba wewe ndo kidume. Hata yani hatamuona kidume mwingine isipokuwa ni wewe. Kwa atakukubali kwamba kweli mume wangu kidume kwa sababu ananitendea haki, nafika kule ambako kwamba napataka.
Kwa hiyo kwa mke atafuta zile fikra zote za michepuko.
Zote na atatulia kwa sababu atakuwa hawazi kwingine kokote, lakini anakuwaza wewe tu. Lakini namba saba, mwanaume kuwa na nyege kisado. Yaani hapo mzee baba hapo ni nyege kisado.
Hiyo kwa wote itakuwa na mwanamke, maana tendo si limenoga.
Yaani baba acha, mwanaume atakuwa mwanaume atakuwa na nyege kisado. Hatari hiyo. Hatari hiyo. Sasa ukitaka hapa uweze upate hii alafu uje upige na ulimbo. Acha kabisa.
Aulimbo si ndio hii?
Au upate hii alafu uje upige na bakora.
Bakola.
Wala uje upige na bakora. Sawa sawa. Sasa hapo mwisho kabisa, kwanza muwasho kwenye uume. Masuala ya miwasho miwasho na harara kwenye uume, haya mafuta yataweza kusaidia kabisa kabisa.
Lakini kwa kumalizia mtaalamu, yani sasa mafuta kiujumla labda yanazuaje mchepuko?
Haya mafuta yanazuia mchepuko kwa namna ambayo kwamba tumeiona. Nadhani ulinisikiza kwa makini kabisa hapo mwanzo. Nikasema nikakwambia kwamba haya mafuta yatamfanya hajawahi hata kusikia.
Nikusikiza. Kiukweli tunasema ni kwamba kama umeenda sehemu ukula chakula kitamu, ya kwamba wewe una familia yako lakini unafanya kazi, lakini umeenda huko unapofanya kazi ukala chakula kitamu, Utapendelea kula, utakuwa unapendelea kwenda kule kule chakula.
Ndio. Chakula kitamu.
Lakini ikatokea siku sasa mke wako akajirekebisha, akawa anapika chakula kitamu zaidi kuliko chakula nje.
Mm. Mm.
Hauwezi kwenda kuwa unatoa hela unanunua kule chakula nje, wakati chakula nyumbani kinapikwa kizuri kuliko cha nje cha kununua.
Bwana. Haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Kwa hiyo mtu anatumia mafuta ya ulimbo anakuwa na utamu fulani ambao kama tujalie sasa mume wako anachepuka au mke wako anachepuka, wewe ukitumia ulimbo akichepuka kule nje hawezi kupata utamu, utamu wa ndani unakuwa ni mwingi kuliko wa nje.
Haiwezekani. Mm. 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 Kuliko wa nje.
Sasa akiangalia kama nje pia anaonga, anahudumia, utamu wake ni mdogo, ndani ndio kuna utamu zaidi, ana ile habari anachana nayo.
Mm. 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 Anakuwa hana haja ya kutoka.
Kwa sababu anaona sasa ninachopata kidogo tu, au sio?
Mm. Mm. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa bwana Profesa.
Kwa hiyo kama ni kazi hiyo hiyo, lakini mshahara huku unalipwa 100,000, huku 500,000.
Mm. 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 Huko 500,000 utaenda wapi?
Utaenda wapi? Una 500,000.
Na 500,000.
Nafikiri wataweza kuelewa hapo.
Mm. Mm.
Sasa kwa kumalizia ni kwamba ubidi ujitathmini katika sababu wewe uko na majini mahaba.
Mm.
Kama utakuwa na majini mahaba, upate matibabu maalum ya majini mahaba.
Mm. Mm. Mjini mahaba ndio.
Na kama utakuwa na matatizo ya kiafya, kama tumeyasema magonjwa baadhi uko nayo, ni vyema uyajitibie hayo magonjwa uondokane na tatizo.
Mm. Mm. Baadhi. Mm. Mm.
Lakini kama hauna majini mahaba, hauna matatizo ya kiafya, ni jambo tu la kawaida, mafuta ya ulimbo ndio tiba yako maalum.
Ndio. Mm. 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 Tiba yako maalum.
Na mafuta ya ulimbo yako session mbili yamegawanyika.
Mm.
Kuna chupa ndogo na chupa kubwa. Kuna chupa ndogo 50,000 na chupa kubwa ya 100,000. Chupa ndogo unatumia miezi 6, ni kama umelipia kodi ya nyumba.
Mm.
Na pia chupa kubwa unalipia mwaka mzima.
Mm.
Hudaiwi na mwenye nyumba mpaka mwaka unaishi. Yaani wewe mwaka mzima unakula utamu tu.
Bwana we. Mm. Acha kabisa.
Mwaka mzima unakula utamu tu.
Acha, acha, acha baba.
Kwa kweli sababu ni muda umeenda, tusimamie hapa ili mada audio isiwe ndefu, ili mada watu waweze kuelewa zaidi, na tunawashukuru sana kwa kutenga muda wenu wa kutusikiliza.
Hatari. Tuisimamie hapa. Ndio. Mm. Ndio. Mm.